Wananchi kutoka Nzasa, kwanza mimi naomba niwapongeze kwamba changamoto imetokea, lakini hakuna damu iliyomwagika. Hiyo ni hekima kubwa sana, nawapongeza sana kwa sababu hamkuchukua sheria mkononi, nawapongeza sana. Lakini cha pili ni kwamba hii mlioizungumza inatoka kwa jamii yetu, haikubaliki, hakuna mtu anayekubali, na sisi tunafahamu haikubaliki kabisa, haikubaliki kabisa. Na tunaanza, tumesema operation Jumatatu, lakini kazi yetu sisi inaanza leo leo, kwa sababu nyinyi mmekuja leo, inaanza leo leo. Na faini kwa watu ambao watakuwa hawafuati utaratibu kwa mujibu wa leseni zao za biashara upande wa baa inaanzia milioni 1 mpaka milioni 50. Na tutaanza leo, nimewekeza wenzangu hao wanaanza kazi leo na wataanzia eneo lenu pale vile leo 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 leo, na wataanzia eneo lenu pale. Kwa hiyo faini ni milioni 1 inaenda mpaka milioni 50, inategemea ni aina gani ya biashara na ukubwa wake. Hiyo ni moja hapo. Lakini cha pili, naomba ndugu wananchi tuanzishe, tumeshawaambia juzi, wiki iliyopita nimekutana na watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa wote, na nimewaelekeza kuanzisha ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi. Kwa ninyi kama wanajamii wa eneo hilo, naomba mshiriki kwenye ulinzi shirikishi. Ni jambo la muhimu sana ndugu zangu, na mtakubali ninyi wenyewe kwamba katika ulinzi shirikishi modality yake inakuwa kwa namna gani, uchangiaji wa ulinzi shirikishi uko vipi. Mheshimiwa IGP Simon Sirro ametuletea kwenye kata zetu afisa polisi mkaguzi wa nyota kabisa. Hiyo ni moja ya mwendelezo wa jeshi la polisi, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuja kutusaidia sisi kwa mtaani. Wale wanafahamu moja kwa moja miongozo ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti dokta, kwa sababu wewe umetumwa na wenzako na huko wananchi wote, naomba mkitoka hapa mkaliangalie hilo, mkaongea na mwenyekiti wenu wa mtaa. Na mimi nimeshamuelekeza wiki iliyopita mlipokuja hapa, niliwaita kwamba mkaanzisha ulinzi shirikishi ukoje kwenye upande wa usafi na upande wa ulinzi shirikishi. Ile michango mnaamua ninyi wenyewe kwenye mkutano mkuu wa mtaa, haamui mwenyekiti peke yake. Msiruhusu hiyo na sisi haturuhusu hiyo, mnaamua wenyewe, na kila kaya, maana ni familia inahusika.
Kwanza kabisa sisi hatuna tatizo na mfanyabiashara yoyote anayetafuta riziki. Tatizo kubwa la makelele ambayo linasumbua wakazi, linasumbua watoto ambao wanaenda shule, na parking spaces zinakuja mpaka kwenye majumba ya wakazi. Ni tatizo kubwa kubwa sana, na kulingana na hawa machangudoa, tukisema tumzuie anapata riski, na riski bila kuhangaika huwezi kupata riski yako. Nafikiri sisi tunaungana mkono, tunamuunga mkono mkuu wa wilaya kwa kusema kwamba kila baa itumie au ipande ipate sound proof ya kuweza kupunguza volume ili kudistabu wakazi, kudistabu watoto ambao wanakwenda shule, na pia sisi wakazi wenyewe. Mara nyingine mtu unashindwa kulala kulingana na makelele yaliyopo. Kwa kweli sisi hatuna lingine zaidi, makelele yamezidi, machangudoa yamezidi, wanatupa nguo za ndani ovyo, kondom hizi wanazisambaza ovyo. Yani kwa kweli mpaka usalama pia wa binadamu unakuwa ni mdogo sana. La msingi mimi kwa upande wangu nikiwa kama balozi, nachotaka kusema hatuna kizuizi, afuate taratibu zinazotakikana.
Naitwa Dr. Edwin Usiriaya, ni mwenyekiti wa ule mtaa ambao unaweza kuita mtaa wa Chuo Kikuu pale Nzasa, kwa sababu sisi wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna makazi yetu mtaa huo wa Nzasa. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu wa kuwa na viongozi kwenye makazi yetu. Na nitaongea tu kwa kifupi kwamba tuna kero kubwa tuseme mbili au tatu. Ya kwanza ni kama alivyoongea mama Wema Sepetu kwamba ni kelele. Lakini hizi kelele maana yake nini? Nashukuru pia hata mkuu wa wilaya ameongea kuhusiana na masuala ya DBA, masuala ya decibels. Sasa mimi pia ni mtaalamu wa mazingira ambaye niko registered na NEMC kama mtaalamu wa mazingira kuanzia mwaka 2008.
Na pia kama mtaalamu wa ukaguzi wa mazingira kuanzia mwaka 2006. Sasa kelele za pale ni kubwa sana. Hapa tunaongelea dBA 40, lakini mimi nimefanya study kwa kutumia kichombo ambacho kinapima noise pollution kulingana na sheria ya mazingira mwaka 2004 na regulations za mwaka 2015 ambazo tunazo hapa kwenye ambazo zinatoa hizo limits za noise pollution. Sasa ukiwa kitambaa cheupe, ukiwa na hiki kifaa unapata dBA ya 109, yani ni ya mwisho kabisa. Kama ni pressure maana yake unapasuka moyo. Sasa ukitoka pale ukaja hapa kwa Love Corner unapata 109 pia, kelele za pale. Yaani mkuu wa wilaya hapa alikuwa anaongelea 40. Yaani ukija Chakuama pale kwenye kituo cha watoto, maana yake unasogea nyuma kutoka kwenye eneo lile la muziki, unapata dBA 90. Yaani hazikubaliki, yani ziko ni kubwa sana. Kwa hiyo pale kituo cha watoto yatima, nakumbuka juzi tulikuwa tunapita tunakusanya zile sahihi, walilalamika sana. Alafu ukisogea sasa kwenye mtaa ambao sasa mtaa ambao tunakaa sisi pale geti moja pale dBA zinashuka, lakini bado ziko juu ya kiwango, zinakuwa 65 mpaka 70. Yaani kuna kelele ambazo huwezi ukalala. Na ni throughout the night. Yaani kwamba kuanzia asubuhi, I mean kuanzia ile jioni mpaka asubuhi. Kwa hiyo hizi kelele nitaka tu kuongezea kwamba hizi kelele yani ni punishable by law tayari, yani ziko mbali sana, ni kubwa sana kwa kutumia hiki kifaa. Hiki kifaa ni calibrated.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.